Sisi ni wale ambao tunapigania kwamba tunataka kuona dunia ina amani, kila mtu ana amani. Tuko kwa ajili ya haki za binadamu. Na mnajua mambo yanapotokea, ukizungumzia habari ya South Africa, unazungumzia nchi ambayo iko katika bara la Afrika. Lakini si tu katika bara la Afrika, ipo tu kwenye jumuiya ya nchi za SADC. Sasa unaangalia South Africa, kitu kinachoendelea sasa hivi kinadhoofisha ushirikiano na mtangamano wa SADC. South Africa pia ni mwanachama wa AU. Yaani hawapo kisiwani. Kama mnavyoona linatokea South Africa, lakini linakwenda kufanyiwa, kunakuwa na repercussion katika nchi nyingine. Hili ni jambo ambalo hakuna mtu anapaswa kukaa kimya. Nyinyi waandishi wa habari, yani kila mtu asikie kwamba anapaswa kupiga kelele, kwa sababu hiki sio kitu cha kawaida. Na hapo ukiangalia wanaoumia zaidi ni wanawake na watoto ambao wako very innocent. Afadhali hao watu wengine, lakini makundi ambayo yanaathirika sana ni wanawake na watoto. Kwa hiyo ukiangalia hii issue sio kwamba tu ni South Africa, kama inakwenda hata huko kote inaweza kutokea. Kama ambavyo amesema mwenyekiti wa Saringo, huyu nani country coordinator, mwakilishi wa Saringo, ni kwamba hili jambo halikuanza sasa hivi. Juzi juzi nimesikia hata hapa Kenya kwamba kuna mtu anasema kwamba Watanzania wasiokuwa wa Kenya wasipewe fursa na hivyo na hivyo. Lakini nchi zote hizi zina ratify mikataba ya kimataifa, mikataba ya amani ya kuhakikisha kwamba hakuna aina yoyote ya ubaguzi, hakuna aina yoyote ya unyanyasaji. Inakuwaje Afrika Kusini hili jambo linakuwa linajirudia, linajirudia, linajirudia? Rais wa South Africa pia anapaswa kusimama kuonyesha msimamo. Kwanza imemchukua muda kuja kunini kurespond kwenye ile tukio, imemchukua muda sana, na hata alivyoielezea haionyeshi kwamba kuna utashi ule kabisa. Tunaona clips ambazo zinatolewa, nyote mnashahidi. Unaona watu wanaumizwa, wanapigwa, maaskari wanaangalia. Ni nchi gani ambayo inaweza kutolerate kitu cha namna hiyo? Yaani tukirejea kwenye kauli ya Ubuntu kwamba you are because I am, I am because you are. Mimi popote nitakapokwenda nipokelee kama ambavyo sisi tunawapokea watu wengine. Wa South Africa wanawezaje kujitenga na hili jambo? Hawezi kusema kwamba wanaishi kisiwani, haiwezekani. Tupo katika dunia ambayo wote tunahitajiana, wote tunashirikiana. Kwa hiyo sisi pia tunaangalia hii xenophobia si tu kama ubaguzi wa rangi, lakini pia ni ukatili uliopitiliza. Yaani ni chuki, chuki ambayo inakuwa. Kuna Watanzania pia wameuawa kule, kuna mataifa mengine pia wameuawa kule. Sisi tunachoomba tu sisi Watanzania tusifanye kama wenzetu walivyofanya. Ndio maana tunaomba rais wetu, tunajua kwa hekima yake ata nafasi yake kama mwenyekiti, anaweza kawaita wenzake marais wa nchi nyingine za SADC wakaona namna ambayo itakuwa katika ya amani waweze kutatua tatizo.
Kwa pamoja tunatoa mwito kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuchukua hatua za haraka kukomesha ukatili unaofanywa nchini Afrika Kusini dhidi ya watu wa mataifa. Wimbi la kushambuliwa kwa watu wanaoitwa wageni si pekee linatokea Afrika Kusini bali pia limetokea katika nchi mbalimbali katika ukanda wetu. Mfano mzuri ni ule wa hivi karibuni nchini Kenya, wakati mbunge mmoja alidiriki kutoa kauli inayoumiza kwa wale aliowaita wageni. Uzalendo ambao uliasisiwa na waasisi wa mataifa ya Afrika na mababa wa Afrika umevamiwa na kufanya uzalendo usinyae. Ni swala la kupiga kengele kwamba Waafrika kwa pamoja waungane na kuainisha zaidi chanzo cha ubaguzi huu mpya ambao unabagua watu na mataifa mengine miongoni mwa watu wa mataifa. Acha TRW pamoja na Saringoni wanatambua kuwa Tanzania ndiyo mwenyekiti wa sasa wa maendeleo wa nchi zilizoko kusini mwa Afrika, yani SADC, eneo ambalo matukio yanatendeka. Tunachukua fursa hii kama sehemu na mchakato wa kukarabati, huku tukiamini kuwa kazi hii ni nyepesi kwa Tanzania yenye historia bayana katika kusimamia harakati za ukombozi kwa nchi majirani, hususan nchi za kusini mwa Afrika. Tunayo imani kuwa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa SADC Angependa kuitumia fursa hii kuimaliza sintofahamu hii pamoja na vituko vinavyoendelea katika kusini mwa Afrika. Rais wetu akidhamiria huwa amedhamiria na huwa anaweza. Kwa hiyo tuna imani sana kwamba kama kiongozi akiwa mwenyekiti akichukua hatua, hili litafanikiwa na yanayoendelea Afrika Kusini chini ya uwenyekiti wake yatatokomezwa.